Football Kenya Federation says restructuring the national team will be a gradual exercise. The current team, which returned from Malawi at dawn today, is the team of the future, and that's according to assistant coach James Nandwa. The search to replace aging players will start soon. Kenya held Malawi Flames to a 2-2 draw on Wednesday in a match that worked for the Super Eagles of Nigeria, who appear on the brink of qualifying for the playoff stage of the World Cup qualifier.
Most of the guys kwa team ni wa young, so nadhani pressure ya home kidogo ndo tunaweza kucope nayo polepole, but with time tukicheza game mingi ama friendly home, najua by the time tutakuwa poa.
Tunaweza sema timu yetu sahii ni future team, na tukiendelea hivi mambo yatakuwa sawa, kwa sababu tulicheza vizuri sana, tukuamini pia wachezaji wenyewe pia walikuwa na ile moral tukiwa nje, na above all ni ile tulijaribu kuambia bana tusahau ile ili happen hapa Nairobi, tugange yajayo. Kwa sahii naweza sema timu ni nzuri, na tukiendelea hivi, kwa sababu pia tunaenda COSAFA, baada ya 10 days tunarudi kambini, alafu tutaenda Zambia. Kwa hivyo ni preparation, yeah.